Yuko katika shule gani na wanafunzi hisia zao ni zipi hasa baada ya kutangazwa matokeo haya? Ibrahim.
Manzu, ni kweli kwamba nipo katika kaunti ya Nakuru na nipo katika shule ya upili ya Moi hapa Kabarak, ambako kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba walimu katika shule hii wanaendelea tu na kusherehekea matokeo ya mtihani wa kidato cha nne ya mwaka 2021 ambao matokeo yametolewa leo na waziri wa elimu Profesa George Magoha. Na Manzu, sababu kuu ya walimu katika shule hii kusherehekea ni kwa kuwa wanafunzi katika shule hii na wale watahiniwa ambao waliofanya mtihani wa mwaka 2021 wameonekana kwamba wameweza kufanya vyema zaidi, haswa ikizingatiwa kwamba leo hii wakati ambapo alikuwa akitangaza matokeo ya mtihani, waziri Profesa George Magoha alitangaza kwamba kati ya zaidi ya wanafunzi 800,000 ambao waliofanya mtihani wa KCSE ni wanafunzi 150,000 hivi unusu ambao waliweza kupata alama ya C+ kuhakikisha kwamba watakuwa wakiingia katika chuo kikuu. Nirudie tu kwamba kati ya zaidi ya wanafunzi 800,000 ambao waliofanya mtihani wa KCSE ni wanafunzi 150,000 hivi ambao waliweza kupata alama ya C+. Lakini katika shule hii ya Moi hapa Kabarak ni kwamba asilimia 97 ya wanafunzi 349 ambao waliofanya mtihani huo wamepata alama hiyo ya C+ kuelekea juu. Kwa hiyo kumaanisha kwamba ni zaidi ya asilimia 97 ambao wamepata alama ya C+ kuelekea juu. Na mwanzo naomba nizungumze na mwalimu mkuu katika shule ya Moi hapa Kabarak atueleze kuhusu matokeo haya. Wanasema kwamba wamefanya vyema ikilinganishwa na wale ambao waliufanya mtihani wa mwaka 2020. Na Bi Elishiba, naomba tuzungumze moja kwa moja katika KTN News. Mwanzo kabisa, pongezi, hata kama hakuna mwanafunzi ambaye tayari amefika hapa, pongezi kwa matokeo mema ya mwaka huu. Asilimia 97 ya wanafunzi kutoka shule ya upili ya Moi hapa Kabarak wanaelekea katika chuo kikuu baada ya kupata alama ya C+ kuelekea juu. Mnahisi vipi?
Tumefurahi sana kama shule na tunashukuru Mungu kwa vile ametutendea mema, ametusaidia na kufanya wanafunzi wetu wakafanya vizuri sana. Na ninataka kushukuru sana wanafunzi kwa kutia bidii. Ninashukuru walimu kwa ile kazi mingi walifanya kuhakikisha kwamba wanafunzi wamemaliza syllabus na wakafanya revision, na hata katika wakati wa mtihani nashukuru kwamba wanafunzi walijikakamua kabisa wakatia bidii. Na nashukuru board of directors kwa kutusaidia, kutushikilia when we needed resources, they always provided for us. So we thank God for the improvement and for the excellent results of our students.
Mwalimu, ni vyema nikuulize, manake alipotangaza matokeo mapema leo hii, Waziri Magoha alisema kwamba kwa zaidi ya wanafunzi 800,000 ambao waliofanya mtihani ni wanafunzi 150,000 tu ambao walipata alama ya C+ kuelekea juu. Lakini hapa mnapata asilimia 97. Ilikuwa vipi?
Ni kwa sababu kila mwanafunzi anatia bidii kwa upande wake. Kuna vile mwanafunzi anajua lazima niende university, so anatia bidii akijua the least I can do, I have to go to university. So kila mtu anatia bidii kabisa kwa upande wake. Yes.
Hebu tu tupe taswira ya matokeo ya mtihani wa mwaka huu ambao tayari mmepata. Ni wanafunzi wangapi ambao wamepata alama zipi hadi kufikia sasa matokeo ambayo mmepata?
Tuko wanafunzi tulipata A's, 24 A's, 106 A minus, 109 A minuses. Hapo ndio ninakumbuka, lakini watoto wengi wamefanya vizuri. Yes.
Na Bi Elishiba, tukilinganisha na mtihani wa mwaka uliopita, mtihani wa mwaka wa KCSE mwaka 2020, ni kwamba mwaka 2020 mlikuwa na jumla ya alama 9 hivi, nukta alama fulani ambazo sizikumbuki haswa, utatueleza. Na mwaka huu mna zaidi ya alama 10 ambazo mmepata katika mtihani huu, na alama 10 kutoka kwa alama 12 ambazo mweza mkazoa. Inamaanisha nini haswa kuhusu mtihani huu ambao mmefanya mwaka huu wa elimu ambao mlikuwa mkiufanya, na ikizingatiwa kwamba awali kulikuwa na janga la corona ambalo liliathiri sana masomo ya wanafunzi hawa?
Watoto pengine niseme tu kwa vizuri kwamba A's tulikuwa na 24, A minus 109, B plus 85 and B 68. Our least student had a C minus, and therefore we made a mean score of 10.369. Tukilinganisha na last year tulikuwa na 9.56. That means it's such great improvement. Ninaweza kusema kwamba Watoto, when we started with the fact that Corona had really hit us and we had a very short time to finish the syllabus and to do any kind of revision. What we did is to ensure that all the teachers work together as a team. And we split up ourselves to ensure that in every subject, every teacher is concerned about the various kind of students, so that we now had those who are struggling, we put them under the care of someone to just watch over them and ensure that they are improving. We also put the children to do exams because we realized, tuliona kwamba wasipofanya mtihani hatutajua kama wamekuwa tayari. So we ensured that they do various exams to make them also work a little harder. So that is actually, we can say that despite the fact that Corona did hit us and taken a lot of our time, at the end of the day, we covered all what we needed to do. By the time KCSE was coming, we were ready.
Asante.
Yes.
Asante. Ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Moi hapa Kabarak akizungumza kuhusu matokeo hayo. Niruhusu pia nizungumze na Reverend Dr. Paul Ombati. Dr. Ombati, na nafikiri hawa ni wanafunzi wa shule ya upili ya Kabarak ambao wamefika, pia tutakuwa tukizungumza nao. Lakini Daktari Ombati, umekuwa hapa ukiongoza wanafunzi hawa haswa kuhusiana na wosia, mambo ya kidini, na sasa matokeo ndiyo haya. Asilimia 97 inaelekea katika chuo kikuu. Inamaanisha nini kwako kama wale mojawapo wale viongozi ambao walikuwa hapa katika kuonyesha njia wanafunzi hawa?
Basi kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa matokeo ya furaha sana tumepata siku ya leo. Kuwa na wanafunzi zaidi ya 97 kwenda university ni jambo nzuri sana, na hii ni kutokana na uongozi mzuri kutoka kwa mwalimu wetu mkuu, wale ambao wanasimamia shule, board of directors, walimu wetu. Vile vile wanafunzi wa mwaka huu walikuwa wanafunzi wazuri sana, tuliwaita jina Noah. Na walikuwa wanafunzi wanyenyekevu, wanafunzi ambao walimpenda Mungu, wanafunzi ambao walisoma kwa bidii. Na siku ya leo tunasema tuna furaha sana tunaposherekea matokeo mema ambayo wanafunzi wetu wamepata siku ya leo.
Asante, asante. Naomba nizungumze na wanafunzi ambao wamefika hapa. Kakangu, ndio tuwapatana mwanzo, kwa hiyo hatujazungumza kabla ya kwenda hewani. Naomba unieleze jina lako, uniambie umekuja hapa kwa haraka sana, kumaanisha kwamba umepata matokeo na umefanya vyema. Nieleze jina lako, umepata matokeo yako yako vipi, na una kauli ipi kusema haswa baada ya kupokea matokeo leo hii?
Kwa majina ni Joshua Kiprop Kirui. Nimepata A- ya 76. So nashukuru Mungu kwanza kwa hiyo matokeo hayo, juu bila yeye hatungekuwa hapa. Pia nashukuru walimu wangu, waelekezi wangu wote, staff yote ya Kabarak, juu kwa bila hao mimi singekuwa hapa. Pia nashukuru familia yangu kwa kunisapoti wakati wote, juu bila hao pia singekuwa hapa. Asante.
Naona umefurahi sana, naona umefurahi. Ulikuwa wapi wakati ambao matokeo yalikuwa yanatangazwa leo hii?
Asi nilikuwa nyumbani, alafu tulikuwa na sister yangu hapo, tulikuwa tuna watch KTN News live. So akaniambia, tulikuwa tunangoja babangu atume, lakini tukasema acha tu tutume kijokes. Saa kutuma kijokes hadi haikupitia dakika 3, aya sekunde 3 ndio imeingia. Yeye ndo alituma. So akakuja kama amenihaga, anaanza kusherehekea, mimi niko zile niko za umse unafurahi nini? Ndo akaniambia nimepata hiyo. Asante.
Asante sana na pongezi kwa matokeo hayo. Pia tuzungumze nawe, ulikuwa wapi ambapo natumai pia wewe ulifanya mtihani hapa na ushapata matokeo. Ulikuwa wapi ambapo wakati ambapo Waziri Magoha akitangaza matokeo na wewe umepata alama zipi?
Naitwa Daniel Kipkoech Kibogo. Kwanza exam ikitoka nilikuwa nimelala. Ndio nikaamshwa na kazini wangu akaniambia exam zinatoka. Grade nimepata ni B+.
Pongezi sana. B+ ni alama nzuri.
Huyu ni babangu hapa. Pia ningependa kushukuru walimu, wazazi, marafiki, kila mtu juu amekuwa na mimi kwa mwendo yote.
Asante. Naomba pia nizungumze na baba pengine kwa mwanzo tukimalizia tu, umekuwa na mwanafunzi wako, umekimbia naye, umefika shuleni. Maanake alama B+ ni mojawapo wale wanafunzi ambao wamefanya vyema zaidi katika taifa la Kenya. Kama mzazi, unahisi vipi haswa kutokana na matokeo haya?
Thank you so much. Allow me to speak in English. My name is Philip Kibogo, Deputy Principal Academic Affairs in the school.
Kiangalia tu kama.
This is my last born son, and I'm happy with him. First and foremost, I'd like to thank God for these great results. It is not mean achievement. I want to thank the school generally. I want to thank our principal here, chaplain, teachers in general, the students for behaving very, very well. I was with them throughout the exam season.
And I saw the hand of God and the behavior was excellent. So I'm so, so happy with the results, ladies and gentlemen. I'd like to also thank the board of directors and management in general. They supported us fully, fully, fully. I'm very happy. Thank you so, so much.
Kumaanisha kwamba wewe ni mwalimu, naibu mwalimu mkuu hapa na pia wewe ni mzazi.
Kamili.
Pongezi sana, pongezi sana, pongezi sana. Manzu, ni hayo tu kutoka shule ya upili ya Kabarak ambapo matokeo tayari tumeyapata, pengine tu kwa kuwatambua tu, hawatazungumza lakini kuwatambua wale walimu ambao walikuwa walimu wa darasa wa kidato cha nne ambao wako hapa tu, kuwatambua tu kwa pamoja bila kuzungumza, ndio hawa hapa. Ambao ndio wale walimu ambao wamehakikisha kwamba asilimia 97 ya wanafunzi kutoka shule ya upili ya Kabarak wameweza kufuzu kuingia katika chuo kikuu baada ya kupata matokeo leo hii. Kwa hiyo pongezi sana walimu. Na mwanzo kutoka hapa tutakuwa tukielekea pia katika shule zingine ambazo zimeweza kurekodi matokeo mazuri kutokana na mtihani huo, na bila shaka atakapokuwa tukipatana na wanafunzi pamoja na walimu na shule zenyewe, mtazamaji wetu katika KTN News atakuwa na uhakika kwamba atakuwa akipata taarifa hizo kwa utendeti.
Asante sana Ibrahim Karanja. Bila shaka kama nilivyokuelezea mtazamaji, ni kwamba baadhi ya wanahabari wenzangu watakuwa